Tunafaulisha mizigo. Kulikuwa kuna na ile pete ya Freemason. Kaka, usio unaweka huku watu wanaweza wakakutana nao wakajua tumeshajiunga. Kuna pete zile za kichawi watu walikuwa wanazitumia, tukasema zilete, wamezileta. Sasa na hapa kuna vitu vingi vya kichawi. Mtu huyu akaniambia hivi vitu nimenunua zaidi ya milioni 3. Milioni 3. Sasa milioni 3 ni hela. Kuna uganga mwingine bwana. Yeah. Ile ni hatari sana. Milioni 3. Milioni 3. Alafu wakati amepigwa milioni 3 walikuwa na ng'ombe 30 pia nazo zikaondoka. Na hivi pia anavaa hapa. Alafu mganga anamwambia ukivaa hivi utarogwa. Akaniambia kila nilipokuwa ninavaa usiku narogwa, wananigeuza geuza kama chapati. Baba, miali ya moto, naomba unisaidie. Nikamvua hili. Baada ya kumvua nikalitupa. Akaniambia mbona nimeibiwa hela? Alafu baada ya kumaliza kumwombea, eti hapa madhabahuni niliona anapiga magoti. Nikasema labda na mimi atakuwa amedondosha 500,000. Akapiga magoti, ninakuja tu kuzunguka meza hivi nikakuta buku kula amepeleka milioni 3. Jamani, na sisi mwe mnatutia moyo au tuanze kuwatoza? Kwa hiyo ni fujo, watu wanaharibikiwa maisha. Ukichunguza humu vitu ambavyo amenunua milioni 3 ni unga, alafu ni unga wa moo kama hii. Hii unaweza ukaweka tu karanga. Hii ni nani, mlenda ule wa Singida. Unapigwa milioni 3, ni mlenda tu ukasaga. Ni binzari eh? Binzari. Umeona eh? Yaani unashangaa. Alafu ukikuta alivyojipinda pale amejipaka chokaa. Huu ni mkaa amesaga tu kawaida, akaweka hapo, umepigwa milioni 3, ni mkaa amesaga. Yaani unakuta kuna vitu fulani hivi matendee. Hii anakuambia ukiweka tu mkononi unakuwa bilionea. Unakuta mtu ana PhD ameweka madude malingi haya, na wengine mnayo hapa. Leo nitaachilia upako kabla hujaondoka likukabe kwenye mkono hilo neno. Kuna vitu vingi. Milioni 3. Lot of money. Milioni 3. Milioni 3. Alafu unakuta msomi ameweka kwenye kiuno, anatembea. Nauliza hapa mbona pametuna? Anasema huwa na kajipu ndani kwa ndani. Kumbe ilizi. Kuna vitu vya hatari sana. Huo ni shanga. Wengine wanavaa kama urembo, lakini hiyo ilikuwa ni kati ya vitu alivyonunua milioni 3. Ni hatari sana. Tukamfaulisha. Ninaomba nimuhifadhi kwa sababu ni mtu ambaye amefanya vitu vya ajabu kwenye maisha, na akatuambia alivyovuruga dunia vitu vingi. Lakini huyu, hizi ni linki za maagano. Huyu ni mtu kutoka mbali, toka Uganda, ni linki ya maagano. Alipewa na kakake, akamuunganisha kwenye mtandao wa Freemason, amekwenda nao, amejaribu kufanya vitu vingi, amefanya vitu vingi, amefanya vitu vingi. Mwisho wa siku akahuzunika, akasema Mungu hawezi kunifurahia kwa mtindo huu. Akavua hii pete. Tumemwombea na Mungu amemfungua na maisha yanaendelea kama kawaida. Nataka niwaambie watumishi wa Mungu, acha kuroga. Iamini kazi ya msalaba. Na msijui alikuwa ameweka nini? Na hii nayo ni binzari. Milioni 3. Lakini humu ukifungua humu unaweza ukakutana na mavi ya kuku. Ni vitu vya ajabu sana. Naomba nifungue muone kwa sababu watu wameshachanganyikiwa. Unaona? Lakini kitambaa cheusi. Lakini ndani kuna miti ile ya kukokea mkaa wakati unataka kuwasha jiko. Ni hapa miti. Milioni 3. Alafu baba miale ya moto, jasho linatoka. Bu, shikamoo baba. Hamwezi kuwa salama. Tumwamini Kristo, alishinda kifo na mauti. Na wewe popote ulipo, uliokuwa unafanya vitu vya kiganga, Mungu akuhurumie, akutendee miujiza uweze kuinuka. Wakati namalizia huduma hii, moyo wangu huwa unaniuma sana.
Pale ninapoona watu wanauacha msalaba, wanaiendea miungu, wanaiendea miungu. It's not joke, sio vitu vya kawaida, wanaiendea miungu. Hivi vyuma mnakutana navyo mtaani, hata wengine mmevaa haya matendea, mnakutana nayo, wengine mmevaa, wengine mnaroga mkiwa kanisani, eti nisaidie hii dawa nione mitumba yangu kama itaisha. Unaroga kazi zako mwenyewe. Hakuna kitu ipo. Hatuvai matendere, tunainua msalaba wa Yesu Kristo. Pigie makofi Yesu mazuri. Kwa hiyo tulia kwenye nyumba ya Mungu. Katikati ya wiki tunakusanya vitu hapa, mwingine alituletea ngozi sijui za chui, mwingine akatuletea sijui manini, mwingine hawa. Unaona sijawaonyesha kwenye mtandao, wanatoka mbali Ushetu, wanatoka wapi, wanatoka wapi, wanakimbia. Kila wiki tuna operation isiyokuwa ya kawaida, na mimi nitawasaka wachawi popote pale walipo, na kaka yako yule mchawi naye namtafuta mpaka wote wasalimu amri walikiri jina la mwanaume Yesu Kristo. Pigie makofi. Wote mnaofanya kazi kwenye masoko, kama mko hapa, kimbia hapa. Unafanya biashara ya nafaka, unafanya sokoni, unafanya wapi? Ninao upako, nataka niuachilie tu kwa sekunde moja. Haya, zoa, weka kwenye mfuko.